Mwambiaje mimi huwa sikopeshwi na wala sikopi. Utanipa pesa yangu. Unanielewa? Unanisikia? Utanipa pesa yangu nipi? Nini? Haya, ungenivunja shingo, ungeniumiza bega je?
Acha ivunjike, ukome kuingilia mambo ya watu.
We mtoto. Mimi tena Malika nimekuingilia maisha yako yapi? Saa ngapi we mtoto? Mbona unanitafuta tafuta cha usiku, nimekukosea nini? Wewe si uliniambia nikae mbali na maisha yako? Ha, safari yapi mwenzetu?
Yaani usijifanye kama hujui. Na kwa taarifa yako siendi popote.
Kwani leo haja kutumia nauli?
Mama, mimi nikajua unahusika.
Mimi nimechoka mwanangu na vitisho vyako. Nimechoka cha usiku. Cha usiku jana tu umetoka kunikanya mimi nikae mbali na maisha yako, na nimesikiliza mimi Malika. Nimekuacha uendelee na gudumu la maisha yako, unachomwe ufanye. Haya, mimi nimeingilia wapi? Nimefanya nini mimi jamani? Mbona wewe mtoto unataka kunitoa roho yangu? Maisha gani ninakuingilia? Ni usike na nini mimi Malika jamani? Nimefanya nini mimi? Asa mbona una huzuni hivyo? Nani kakuuzi mwanangu? Niambie mama. Nini shida?
Lebo mama.
Lebo nimekufanya nini mwanangu? Ah, mwanangu mimi sipendi kweli kukuona katika hali hii. Nyamaza mwanangu. Mwanangu pole. Lebo huyo nitamchapa mimi. Pole mwanangu. Haya. Twende zetu nyumbani mwanangu. Kapumzike ngaupige vidagaa vya kuchemsha na ugali mwanangu, sawa? Haya, twende. Twende mwanangu.
Me together. You. Me together.
Kuwa na adabu wewe mpumbavu mmoja wewe, chai kwako pombe kila siku na hela yangu utairudisha.
Okay. Ila bolo.
Na nenda huko.
Ulidhani ukija hiyo usiku na hiyo begi chako, Senteu atakuhurumia?
Sio lazima Senteu anihurumie ndo nije nyumbani kwake.
Oh, basi niambie kitu moja. Kwa nini unalazimisha kuwa karibu naye? Eh?
Mimi silazimishi kuwa na Senteu, tunajuana toka kitambo. Na najua hata anaponihitaji.
Wow, from a nurse to a shrink. That's very quick. Kubali tu, you're desperate.
For what?
For his attention. Labda my presence hapa inakupa joto tumbo.
Clearly wewe ndio uko desperate. Senteu mimi ameshaniambia I love you mara nyingi sana. Vipi wewe?
Sihitaji Senteu aniambie I love you.
Oh.
Yeah.
Kwa shida yako ni nini?
Listen, shida yangu ni wewe. Sijui umenielewa.
Kunaendelea nini hapa?
Neema, yani
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa mbona umechukua muda hivyo?
Haujasema chochote kuhusiana na mgonjwa wako.
Tunaweza lala please.
Hakuna kulala.
Ulitaka niseme nini?
Kwanza nataka kujua alikuwa na siri zipi hizo kuhusu wewe?
Sijui mimi.
Utajua leo.
Mbona unanilazimisha hizi dawa zako? Umeziweka nini hizo?
It's up to you, Jia. Usipokunywa hizi dawa, homa yako itazidi na hali yako itazidi kuwa mbaya.
Ni kweli Jia, na hospitali nzuri zaidi zipo huko mbali mjini. Kunywa hiyo dawa itakusaidia.
Na isitoshe, kubaki huko usiku ni hatari. Baba yangu na wazee wa kijiji wamepanga kuja hapa kesho asubuhi.
Alegwana ni wote dekanya.
Mayelo poke. Ndio nimekuja hapa kuambia tuondoke usiku huu. Lakini je, hataki kumeza dawa? Atakuja kuzimia tena safarini.
Ja, unataka kusemea? Uko sawa?
Umenikosea sana.
Baba.
Neema, hii haikuhusu. Wasee wamekusamehe. Nenda ukalale.
Samahani wasee, lakini hii kama inamhusu kakaangu na mimi inanihusu pia.
Haya. Inaonekana hii boma imeamua kwenda kinyume na mila na kukosa kuheshimu wasee wa hii kijiji.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Yeah.
Huu ndio uamuzi wa wasee.
Yeah. Yeah. La baba, neyo hata bali yake poken. Najua kama nimekosea, naelewa. Najua hahitaji hizo hasira zenu. Naomba msamaha. Anahitaji matibabu.
Baba, najua nimekukosea. Naomba unisamehe. Na naomba kwa upendo kidogo uliobaki kwangu, naomba uturuhusu tumpeleke Jia hospitalini babangu. Nakuomba.
Legwanan. Hata bali yake poken. Kwa kweli. Ja, anahitaji matibabu. Ni msamaha yako tu ndo amebakia.
Wasee, nakubali kusamehe, lakini tumefanya uamuzi. Senteu imepigwa marufuku kwenye hii kijiji kwa mwaka mmoja.
Baba.
Nakuachia wasia. Kakako nakupenda na unaelewa kama nakupenda. Ulinde boma Neema. Elewa maana yangu kwamba ulinde boma. Na kitu ingine, kakako nata kwa Ngai. Sitabariki. Mapenzi yako wewe na Rayyan. Elewa. Nasema kakako sitabariki. Elewa hiyo Neema.
Ukiniacha nitako